Na kama hakukuhangaisha kama hivi huyo, wewe ubwege. Mabwege ngoja yakae na ubwege wao. Na watu wetu kwenye kwa vyuo wanafuata mabwege, wakasoma ubwege. We mwenyewe ubwege, uenda soma kwa bwege. Hivyo una akili? Inna lillahi. Bwege tena akasome kwa bwege, patakuwa na kitu hapo? Sallallahu Mtume. Mabwege hawa ndio wameingia katika kuichallenge baranzaji hii, barazanji ya Jafar ikatupwa. Sallallahu Mtume. Bwege mmoja akaitupa. Sallallahu Mtume. Tukaingilia sisi, lakini watu wa Kenya alhamdulillah fanya kazi nzuri. Maana sikia kwenye kiti kakojoa yule bwana, ana haki akojoe, kakojoa, kapigwa vyombo, kapigwa vyombo, kuamka kiti kimeroana, kakojoa, akakimbia. Sallallahu Mtume. Ataka atafsiri maneno ya watu wa tasawuf. Watu wa tasawuf wana lugha ambayo tahwili yake wewe huwezi kujua bwana, wala hata ufanyeje. Barzanji hiyo inataja hijra ya ashabi wa Mtume Muhammad, lakini Jaafar ameitajaje ile hijra ya sahaba wa Mtume Muhammad? Wallahi nakutaka kuambia, na nahau yako na balagha yako, mantiki sarfu, tukutane katika Barzanji, unaambie hijra kaitajaje Jaafar hapo? Tauhidi ya Muhammad imeletwa kaitaja wapi? Sio Mtume, funua hapo na balagha zako nahau. Wallahi ukiona navua joho langu na Abu Alama naambia mpe joho huyu, subutu, huwezi kuona. Sio Mtume, sikiliza huko namna katajaje kwa Muhammad, umekutwa ulimwengu uko vipi, na kasifu tauhidi imeletwa na beti gani katika hiyo barzanji? Hajui yule, asema hamna ushahidi. Wakusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusiya wa ainat thimaru wa adna shajaru liljani jana. Sasa nakuita wewe haya maneno tafsiri, na mwenyewe afanya bwege na kanzu yako ya kiloba wataka kuyatafsiri, huwezi. Maneno ya karibu ya lugha ni haya: kusiyatil ardu, ilivishwa ardhi, baada tuli jadbiha, baada ya urefu wa ukame, baada ya kuja Muhammadi ilivishwa minan nabati hulala, kwa mimea mizuri, nyasi nzuri, sundusia ya hariri nzito na nyembamba, ardhi imekuwa hivyo. Lakini wa ainaati thimaru wa adna shajar, iliiva matunda ya miti na miti yenyewe ikakurubisha matunda yake kwa watu wakatunda. Si ndio tafsiri yako ya lugha hiyo? Hivyo huo ni ubwege huo. Basi huo ni ubwege, huo ni ubwege. Sikiliza mwanamume alivyopita. Kusiyatil ardu, ilivishwa ardhi tena kilmatu la ilaha illa Allah baada tuli jadbiha, baada ya urefu kurufai Nabii Isa mpaka kuja Muhammadi miaka 600 au 500 hakuna la ilaha illa Allah. Kusiyatil ardu baada kilmatu la ilaha illa Allah imekuja tena baada ya miaka 600 hakuna la ilaha illa Allah. Baada tuli jadbiha, ukame wa hapo wa la ilaha illa Allah duniani hakuna. Wantizama, unaweza kutafsiri? Wamweza Jafari wewe nombea wako? Huwezi. Wewe kwetu sisi ni mwanamke, uchague mchele wa maulidi yetu kule na wanawake. Wallahi nakwambia wewe uchague mchele na wanawake, lakini huwezi kumtafsiri Jafari. Wa ainati thimar, yaliwiva matunda ya imani tena katika nyoyo za Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na sahaba wa mtume wote. Sallallahu mtume. Imani imeiva upya. Sayyidina Umar amekutwa katika wakati hajakuja, yani amekutwa Sayyidina Umar analia katika shinda la mtende.
Tate. Mara Saidina Umar anakutwa tena anacheka. Anacheka afaa kugagaa kwa cheko. Saidina Uthmani akamfuata, wewe Umar, ulikuwa unalia wewe, mbona tena unacheka hivi? Asema nalia, Muhammad katukuta katika muda ambao nimemchinja mwanangu kama juzi, sio Mtume, mwanangu akiwa hai wa kike, nikaenda porini kule jangwani, nikachimba shimo lile, yani ndevu zangu zimejaa vumbi, mwanangu anafuta, simuoni huruma, nikamkitimiza nikamzika ngali hai. Ndio maana nalia hali ya upumbavu ule. Aha, mbona wacheka? Asema ninacheka ndio. Maka kulikuwa kukame mwaka mmoja, tende hazizai. Wazee wa Maka wakantuma nkachukue Mungu wa tenda Yemen, nkaipiga kiki punda yangu mpaka Yemen kumchukua Mungu wa tende, nkatengezewa Mungu wa tende, sanamu wa tende, miguu na kichwa, akitoa kwenye soji vizuri, nkafungashiwa, nkalipa hela ya watu, nkafungashiwa na janae Mungu wa tende kwenye soji yangu. Nafika hapo mbele na mwana njaa, nkala mkono. Nikenda tena njaa inaua, mankala mkono mwingine, Mungu namla. Nikenda tena bondeni hapo nkamaliza na mguu. Mungu kafika Maka hana miguu wala mikono, wenzangu akamkataa. Ndio cheko hizi na cheko, upumbavu huo. Sallallahu Mtume. Sasa wa ainati thimaru bwana, ilivishwa matunda ya imani katika nyoyo za mabwana hao. Sasa wa adina shajaru liljani jana, shajaru ni sahaba wa Mtume, ndio adina shajaru, ndio wamekurubisha imani kwa wakina wazigua nyinyi mkasema la ilaha illallah. Shajaru hapa ni sahaba wa Mtume. Sasa matunda twatumba kwa sahaba wa Mtume. Hijra ya kwanza ikaanza pale kutoka Madina kuja Ethiopia. Sahaba wa Mtume kiongozi alikuwa Jaafar, sahaba wa Mtume. Wakaingia Ethiopia kumsilimisha Najash, sahaba wa Mtume. Adina shajaru, sahaba wa Mtume wanaileta imani kwetu. Sasa matunda yaliyotumwa katika miti ile ni imani, sahaba wa Mtume. Sasa wewe shika hii, wasema maneno haya yana ushahidi. Wewe na mkeo ndio huna ushahidi, kwa sababu wewe mwenyewe ubwege, umesoma kwa bwege. Watuleteo wameyaweka haya maulidi wakina Sheikh Muhammad Ayubu, wakina Nuruddin hao, wakina Selemani Bwana hao, wakina Sheikh Abdurrahmani hao, wakina Said waliotajwa hapa na Sheikh wangu Said Ali na nani na nani na nani, wakayawekea vizingiti hivi, wana tafsiri kubwa. Sisi twende tunavyokwenda, tumeonja tu sallallahu Mtume. Wala huwezi kusema wewe na Muhammad Ayubu sawa sawa. Usitie ubongo huo, usitie ubongo huo. Na nakasirikia mtu eti anaweka yeye ni ana kilma ya Muhammad Ayubu, anazua tawi na itando kwa msasa, mimi ndio kwa msasa. Maana isiwe historia ya Muhammad Ayubu, utakutana naye siku ya Kiyama. Usijivune hapo, una kibiongo chako, bloody fucking hell. Maana waue historia ya mwanamme, ubaki wewe bwege uitwe wewe. Wewe ni mwana wa Tamta tu. Mwantizama mko nyingine hapa hapa, na mwenye kuwasema ni mimi tu, kwa sababu vitu vyote ninavyo. Ukija kinamna hii, maroketi tunayo, utaipata pale. Sallallahu Mtume. Baalawi mpaka Libya kule tumekwenda Sheikh kwa Gaddafi. Baalawi kule tumekuta ya hali ya juu kule, manakibu zote ya Al-Habshi tumekuta huko. Mwezi mmoja na nusu mmekaa kule katika mkutano wa tasawuf. Sala Mtume alikuwa anakwenda Sheikh Nuruddin kule, Sheikh Nuruddin kafa, tukaletewa zile sala Mtume, tujaze nani atakwenda katika sisi. Tukajaza watu sita, nkapita mimi Abdallah. Tukapita.
Kenda katika mkutano wa tasawufu wa ulimwengu, kapanda lile ndege la Qatar lile masaa 13 tuko angani, wanitizama, ndio hivyo hivyo. Sura ya Mtume tumekuta ni Baalawi duniani, Shadhli duniani, Kadiria duniani, kwa hiyo Shamsia duniani. Tutuletee ombea sasa. Mungu atujalie kheri. Wamesoma, wametusomesha, tunawatetea, au sio? Wamesoma, wametusomesha, tunawatetea, au sio mama? Au sio? Sio Mtume mwenyewe utatoka hapo umenuna. Nuna tu. Mwenye kusema haya ni mimi tu, na ninasemea hapa Zigua kwetu. Sio Mtume, siwezi kuyasema Tanga haya, utapigwa magongo bure. Mungu atujalie kheri. Ndugu zangu, hadhara yetu imekuwa nzuri. Mungu ajalie kheri inshallah. Sheikh Abu Alama, Mungu akujalie. Tunao watu wamesoma kweli kweli kwa mashehe wetu, tunawategemea. Naomba istikama iwe nzuri. Tumesoma elimu nzuri za watu, tuichunge miti hiyo kwa kuipalilia vizuri, tusije tukapata malawama. Wanatuona. Huyu bwana akasema wanatuona, wallahi wanatuona. Wejitie hamnazo, hamnazo, wajaona una chawa haziondoki. Kila ukipiga dawa chawa haziondoki, kunguki kitatani haziondoki, balaa limeanza. Hao ni watu wakubwa sana. Mungu atujalie kheri.